KUTV Kenya, YouTube pia tufuatilie kupitia kwenye KUTV Kenya. KUTV pia kwenye wavuti unaweza ukatupata kupitia kwenye www.kutv.co.ke. Mpenzi mtazamaji wangu, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp kupitia kwa nambari iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako ambayo ni 0739110544. Leo tutakuwa tunaangazia novela ambayo inaitwa Mshale wa Matumaini ambayo imeandikwa naye Profesa John Habwe. Mimi ni mzee mtamu, mzee mtamu, mzee Kadima, mzee asiyekwisha utamu. Na leo tunaye mwalimu na mtaalamu wa Kiswahili aliyebobea na kutopea. Kwa hivyo atajitambulisha, alafu tutaanza kufungua kazi. Karibu mwalimu.
Naam, shukran mwenzangu kwa kuweza kunipatia fursa hii. Unajua hii ni abra ya aina yake.
Naam.
Jina langu mimi najulikana kwa jina John Mark Onyari, jina langu halisi, lakini jina langu lile ambalo ni la kupangwa ni Malenga wa Bara. Hivyo basi, vile ambavyo umekwisha dokeza ni kwamba kila ambacho tukizungumzia sasa hivi hakitakuwa halwa, ila kitakuwa ni zaidi ya halwa. Hivyo tia macho, weka macho, alafu angaza macho yako kwenye runinga, kwenye kiwambo, ili upate zaidi ya haja. Naam, shukran.
Naam, karibu sana mwalimu kwenye kipindi cha Elimu TV cha KUTV Elimu Live.
Asante bwana.
Naam, mwalimu, leo nilikuwa nimemdokezea mpenzi mtazamaji wetu kwamba tutakuwa tunaangazia novela hii Mshale wa Matumaini, novela ambayo imeandikwa na Profesa John Habwe. Na leo mwalimu, tutakuwa tunaangazia kitu ambacho kinaitwa ploti, vile vile tutaangazia mandhari na vile vile tutaangazia, ikiwa muda utaturuhusu, tutaangazia mbinu za lugha ambazo zinapatikana kwenye novela hii Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo mwalimu, kabla tujajikita kwenye mada, mshale, mbona mshale uwe mshale wa matumaini?
Kama kawaida tunafahamu mpenzi mtazamaji popote ulipo, mpenzi mtazamaji mwalimu, mpenzi mtazamaji mwanafunzi, mpenzi mtazamaji mkereketwa wa lugha hii ashrafu ya Kiswahili. Vile ambavyo tunajua kama kawaida, mshale unapochoma ama unapoingia kwenye mwili wa binadamu huweza kuleta uchungu ule.
Bila shaka.
Sasa hivi hapa mada hii basi inaweza kushtua mtu yule ambaye labda hajaweza kupitia novela hino ambayo ni Mshale wa Matumaini. Kupitia kwangu mimi na kupitia uelewa wangu ni kwamba hapa kuna matumaini fulani ambayo yanaweza kuletwa na mshale ule ambao unakuchoma kwenye mwili wako. Mpenzi mwalimu mwenza, wewe unafahamu vizuri kwamba ukiweza kuchomwa na mshale damu itakutoka, utaweza kuhisi uchungu, vile vile utaweza kutafuta matibabu labda, na hata huenda ukapoteza uhai wako iwapo hutapata kushughulikiwa kwa dharura.
Na bila shaka. Ehe, uchungu, maumivu, bila shaka mwalimu, bila shaka. Basi sasa ujue mshale kuna maumivu fulani ukikudunga, mtu akikufuma unahisi, lakini sasa mbona mshale huu unakuwa matumaini?
Kulingana na hali ilivyo ni kwamba huyu ambaye ni mwandishi John Habwe ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu kimoja humu nchini, vile alikuwa anajaribu kutupatia ni kwamba anatuambia kwamba kando na mshale kuchoma mtu na kuhisi uchungu, vile vile kuna ule mshale sasa ambao unatumiwa kijazanda. Ndiposa nakuambia kwamba hapa kuna matumaini fulani, kuna watu fulani ambao kwenye novela hii utapatana kwamba wana matumaini ya maisha, kwamba kitu fulani labda ambacho kilikuwa ni kibaya kitaweza kuwa kizuri na baadaye wakaweza kufanikiwa.
Naam. Naam, mwalimu, kabla ya kujikita kwenye mada ya leo, ambavyo jinsi nilikuwa nimetaja hapo awali kwamba tutakuwa tukizungumzia ploti, tutazungumzia mandhari, tutazungumzia mbinu za lugha ama mbinu za uandishi. Lakini kidogo tu, kwa kiduchu tu mwalimu, tukiangalia anwani hii mwalimu, mshale wa matumaini, Jinsi ulivyoeleza hapa kwamba ni anwani ambayo imetumika kijazanda mle ndani, basi tunatarajia kuna mtu fulani ama mhusika fulani ana matumaini. Anaweza akawa nani huyu ambaye mshale wa matumaini umemvuma na kumfuma?
Barabara. Basi nitaweza kulijibu swali lako kwa kuweza kukwambia kwamba ikiwa umekwisha pitia novela hii ambayo ni Mshale wa Matumaini, utapatana wahusika mbalimbali ambao wako mle ndani.
Naam. Naam.
Mmoja kati ya wahusika hao ni huyu ambaye ni mhusika mkuu ambaye anaitwa Zingo.
Naam, Zingo.
Ndiyo.
Naam.
Kutoka hapo utapatana mwingine ambaye anaitwa Mzee Kadurenge, Mla watu.
Mzee Kadurenge, mla watu.
Ajabu kweli.
Ehe.
Vile vile utapatana na Bi Zahara.
Naam.
Ukisonga mbele utapatana na Mzee Msambale.
Mzee Msambale. Kuna wazee kweli mle ndani?
Sasa maajabu hayo yaja.
Ehe.
Alafu utapatana na Bi Zulu.
Naam.
Alafu vile vile bila kusahau ukumbuke pia kuna wanakijiji pale, unakuta kwamba na wao wana matumaini ya kufika sehemu fulani, na sehemu hiyo tutakuja kuifahamu ni sehemu gani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Vile vile niweze kupatia huyu ambaye ni Bikizee Zulu alikuwa na matumaini ya kufika sehemu fulani, kutoroka kwenye kijiji chao.
Naam, naam, naam. Ehe. Ehe. Naam.
Vile vile ukiangalia kuna huyu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Kadurenge.
Ehe.
Utashangaa sana nikikwambia kwamba Kadurenge alikuwa na matumaini, lakini matumaini hasi.
Mhm. Matumaini hasi ni matumaini aina gani mwalimu?
Sasa nakwambia matumaini hasi.
Naam.
Hasi kulingana na wale ambao ni wakereketwa wa lugha ya Kiswahili, hasi ni negative, yani kile ambacho kinakuletea matokeo ambayo si mazuri, maovu.
Ehe. Naam. Eh. Maovu. Mhm.
Sasa hivyo pia na yeye alikuwa na matumaini kwamba wale ambao ni wareba wataweza wale ambao ni wareba kulingana na yeye alikuwa Mlanga.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Sasa wale ambao ni wareba wataweza kukiona cha mtema kuni kupitia kwao yeye.
Mhm. Naam. Ehe. Ehe.
Basi aliona matumaini yataweza kutokea ili Walanga wenzake waweze kupata angalau kile ambacho waliona kwamba wanafinyiliwa.
Naam. Vizuri sana mwalimu. Kwa hivyo kinyume cha mtazamo hasi ama matumaini hasi ni matumaini chanya bila shaka.
Alafu vile chanya. Kando na hao wengine, nimekuambia kwamba huyu Kadurenge alikuwa na mtazamo ambao ni hasi, lakini hawa wengine walikuwa na mtazamo chanya.
Naam. Aha. Mhm. Naam.
Angalia Kadurenge huyu ambaye ni Bi Zahara.
Naam.
Bi Zahara ambaye anatokea kuwa mama yake Zingo ambaye ni mhusika mkuu kwenye novela hii ya Mshale wa Matumaini.
Mm. Ehe. Naam.
Unakuta kwamba huyu Zahara basi yeye ana matumaini kwamba vita hivyo vitaweza kuisha na watu wataweza kuishi kwa amani.
Ehe. Kwa amani.
Angalia huyu ambaye ni Zingo.
Naam.
Zingo alikuwa na matumaini ya kwamba ataweza kufanikiwa katika masomo yake, aende pale ughaibuni apate kisomo, arudi nyumbani aje kuweza kufanya nini?
Naam. Naam.
Kuweza kunusuru wale wanakijiji ambao wanaonekana kuwa katika hali ya sintofahamu.
Ah, mwalimu, mpenzi mtazamaji, nimenyamaza hivyo kulingana na jinsi lugha inavyotiririsha studioni. Kwa hivyo unafanya kusikiza tu ili upate kuelewa na kuichambua na kuelewa novela zaidi ya sana. Kwa hivyo mwalimu, kwenye jalada hili ambapo kuna anwani Mshale wa Matumaini, jalada ni sehemu hii ya juu ya kitabu. Ehe. Kwa hivyo kwenye jalada kuna anwani Mshale wa Matumaini, alafu vile vile kuna mchoro. Nani huyo ambaye amechorwa hapa mwalimu?
Kwanza tukizungumzia jalada, jalada ni sehemu ya mbele, hiyo sehemu iliyo kwa mfano ni nzito nzito ukijaribu kulinganisha na karatasi nyingine.
Naam.
Basi hii sehemu ya mbele huwa inaitwa jalada.
Naam.
Na jalada huwa na vitu ambavyo mwanafunzi anafaa kuvijua ama mwalimu anafaa kuvijua au mkereketo wa Kiswahili anafaa kuvijua.
Naam. Ehe. Bila shaka. Naam.
Ukiangalia hapo, kitu cha kwanza tunapatana na anwani.
Anwani.
Ndiyo.
Ehe.
Kitu cha pili ambacho ni kichwa cha novela.
Ambacho ni kichwa cha novela. Naam.
Kitu cha pili tunapatana na mchoro.
Mhm.
Alafu kitu cha tatu tunapatana na rangi.
Naam.
Sasa hivyo nikianzia anwani, anwani yenyewe ni Mshale wa Matumaini.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa anwani hii inatufungulia, inatuambia zaidi kila ambacho tutaenda kupatana nacho kwenye hadithi nzima.
Naam.
Kumaanisha kuna mshale utakaochoma fulani wa fulani ndiposa uweze kumwingizia matumaini katika maisha yake.
Basi rangi ni rangi gani mwalimu?
Nikijaribu kuangalia hii ni rangi ya manjano.
Ehe.
Na kama kawaida ukiangalia vizuri wale ambao labda wanaweza kutaradadi na kuifahamu rangi wataweza kupata na rangi ya manjano. Na rangi hii
Ile anwani imeandikwa kwa manjano.
ndiyo.
Naam.
Na ukijaribu kuangalia vile unakuta kwamba rangi hiyo inakuletea matumaini mwenyewe.
Naam. Manjano ina matumaini. Naam.
Matumaini na kuletea matumaini fulani. Kwa kweli hata wewe ukitazama unasema hata kama angalia tu hata asubuhi asubuhi jua likiwaka unakuta kwamba asubuhi kukiwaka unakuta kuna ile miale inapo ile miale ya jua.
Naam. Naam, ya jua ile.
Ukijaribu kuangalia miale ya jua alafu na rangi hii, basi unakuta kwamba ni kama zinazaabiana.
Naam. Naam.
Haya,
Naam, mwalimu, ukiangalia jalada hili nyuma, sehemu ya nyuma ambayo tunaita blabu, blabu ina muhimu gani kwenye kitabu?
vizuri sana. Sehemu hii ya nyuma ukipata kwamba inaitwa blabu, na sehemu ya nyuma basi unakuta kwamba ina maelezo mafupi kuhusiana na kila ambacho kinapatikana kwenye novela yenyewe. Ukipatana na hapa basi usije ukakimbia kuingia ndani kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuweza kuingia kusoma hapa nyuma kwenye blabu, kwa sababu blabu inakupatia maelezo mafupi, yani muhtasari wa kila ambacho kinazungumziwa kwenye novela. Alafu kando na kupatia maelezo mafupi, yani muhtasari tu, pia vile vile kuna jina la mwandishi. Nikiongezea kuna pia yule amechapisha kitabu chenyewe ambao ni Access Publishers.
Naam, mwalimu, jina la mwandishi wa novela hii ni Profesa John Habwe. Tunaweza tukasema nini kuhusu usuli wa mwandishi Profesa John Habwe?
Profesa John Habwe ni muhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi.
Naam. Cha Nairobi. Naam.
Sasa hivyo ni kumaanisha ukisikia kwamba ni muhadhiri, kwa wale ambao labda ni wanafunzi ambao wanafuatilia pale, kumbuka kwamba muhadhiri ni yule mwanafunzi, ni yule mwalimu, yaani mkufunzi wa chuo kikuu, muhadhiri.
Naam. Naam.
Hivyo basi ukipatana na huyu John Habwe, kando na kuwa muhadhiri, anasema kwamba ni vizuri niweze kuwafaa wengine kwa mafaa ili waweze kupata kila ambacho wanafaa kupata, na hao ni wanafunzi. Na ukimwangalia huyu ambaye ni mwalimu mkufunzi John Habwe, ameweza kutumia lugha ambayo ni rahisi kabisa ya kueleweka na mwanafunzi huyu ambaye ni wa kiwango hiki, ambaye anafaa kusoma kitabu hiki ambacho ni novela Mshale wa Matumaini.
Na ili kumfaa mpenzi mtazamaji ni kwamba ikumbukwe kwamba Profesa John Habwe hasa ni profesa wa Kiswahili, ni mtu ambaye amefanya mengi na kusema na kusoma mengi kuhusu Kiswahili. Profesa John Habwe pia ameandika vitabu vingi tu, mfano kuna kitabu ameandika Maumbile si Huja, kuna kitabu kingine pia ameandika Safari ya Lamu. Kwa hivyo unaweza ukamtafuta ama ukatafuta vitabu vyake vingine na ukasoma ili kupata kumfahamu mwandishi zaidi. Na mwalimu, tukijikita sasa kwenye mada ya leo, ploti.
Ndio.
Ploti, tuanze na ploti. Ploti ni nini mwalimu?
Kama kawaida tunafahamu vizuri ploti, mwanafunzi aje kuondoa shaka.
Naam. Naam.
Asije akasema, unajua mwanafunzi ambaye labda hajapitia pitia kazi ya fasihi, huenda akasema ploti kuna mwanafunzi fulani aliweza kuandika sehemu fulani akasema kwamba ploti ni mahali ambapo tunaishi.
Naam.
Ni nyumba.
Oh, ile sehemu ambayo wamepangisha, wamekodisha nyumba pale ni ploti ile ya mtaani.
Unajua wamezoea kusema kwa lugha ile ya pahali ya mtaani, wanasema kwamba ploti yetu ni hivi, lakini sasa ploti hapa ina maana tofauti.
Naam. Tofauti kabisa, si shamba fulani ambalo tunazungumzia.
Hapana, si shamba wala si nyumba.
Naam. Ehe.
Ploti ni mpangilio wa vitushi katika hadithi.
Naam.
Nimesema hivi,
Mpangilio wa vitushi katika hadithi.
ikiwa mwanafunzi ataweza labda kuchanganyikiwa vitushi ni nini, nitaweza kumwambia kwamba ploti ni mpangilio wa vitendo jinsi vinavyodhihirika kwenye kazi ya fasihi hii ambayo ni andishi ambayo sasa tunaizungumzia, novela ambayo ni Mshale wa Matumaini. Kwa ufupi, mwanafunzi aweze kujibu hivi: ploti ni mpangilio wa vitendo kwenye hadithi.
Naam, naam. Naam, vizuri sana mwalimu. Mpenzi mtazamaji wangu, kumbuka unaitazama Elimu Live ya KUTV. Tutumie ujumbe arafa kwenye WhatsApp kupitia kwenye nambari 0739110544 na tutasoma jumbe zako, tutasoma rafa zako jinsi kipindi kitakavyokuwa kikiendelea ama kikipaa hewani. Kumbuka KUTV pia inapatikana kwenye Facebook Live. Unaweza ukatazama kupitia kwenye Facebook ukisakura KUTV Kenya, utatupata kwenye mtandao wa X KUTV Kenya, YouTube tunapatikana KUTV Kenya, na vile vile tovuti yetu ni www.kutv.co.ke. Na nafikiri mtazamaji unazidi kufurahia na jinsi tunavyoendelea kuchambua na kutadavua mambo mbalimbali katika novela hii ya Mshale wa Matumaini. Naam, mwelekezi wangu ananiarifu kwamba bado tuna dakika 30 hivi tukiendelea na kipindi. Na mwalimu, ploti huwa na mwanzo, sehemu ile ya utangulizi, alafu kuna sehemu fulani ambayo ni ya kati ile, alafu kuna sehemu ya mwisho ambayo ni hitimisho. Kwa hivyo kwenye mwanzo wa novela hii, Mshale wa Matumaini, kwenye mwanzo wake utangulizi, ploti tutasemaje?
Haya, kwa ufupi, labda mwanafunzi ataweza kupatana na neno fulani na majina fulani, msuko, aweze kuelewa kwamba ploti vile vile huitwa msuko.
Msuko. Naam.
Nafikiri unanielewa.
Naam.
Sasa nikisema ploti, mwanzo, tukianza kabisa mwanzo wa ploti, unakuta kwamba unatudokezea, tunaweza kupata sasa kati ya wahusika ambao tutapatana nao.
Naam. Naam.
Hapo ndipo tutaanza sasa kupata wahusika.
Naam. Naam. Naam.
Wahusika hao wapo wapi, na muhusika huyo ni yupi, na ni nani ambaye labda anazungumza naye ikiwa kuna mazungumzo.
Naam. Naam.
Hivyo nikisema kwamba hicho ndicho chanzo. Sasa ploti kuna utangulizi pale.
Kuna utangulizi, mwanzo.
Utangulizi ndio mwanzo kutuonyesha sasa hadithi yetu imeanzia hapa.
Naam. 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 Naam.
Tunamkuta huyu akiwa labda anafikiria, akiwa labda anasoma, ama akiwa anapokea wosia fulani kutoka kwa mkuu.
Bila shaka. Naam. Ehe.
Kama kawaida, unajua kwamba jungu kuu halikosi ukoko.
Naam.
Ukiona amekalia kigoda, basi umuheshimu.
Mheshimu.
Ikiwa utaweza kuketi chini na unaweza kusikiliza, unasikiliza kile ambacho unaambiwa na mkubwa.
Naam. Naam. Naam.
Kama kawaida tunajua kwamba koti la mzee kabisa.
Halikosi chawa.
Sasa tunasemaje? Basi ni kwamba ploti huwa ina utangulizi.
Naam. Ehe.
Utangulizi ule sasa ndio utakuwa kama dira ya kutuonyesha ni kipi ambacho kitaweza kuendelea kwenda mbele. Kumbuka, mwili bila kichwa huwezi ukauita mwili.
Naam.
Lazima uwe na kichwa ili kichwa kikupe macho, macho yaweze kushirikiana vizuri na mdomo, mdomo pua vile vile. Ndio nakwambia kwamba utangulizi unatudokezea ni kipi ambacho kitaweza kujiri kwenda mbele.
Naam.
Alafu tukisonga mbele sasa kuna sehemu ile
Sasa mwalimu, kwenye sehemu ya utangulizi mwandishi amegusia nini kwenye novela hii?
Ndio kwenye utangulizi huyu mwandishi ambaye ni John Habwe ameweza kugusia kuhusiana na mnong'ono.
Naam. Mnong'ono.
Mnong'ono.
Sauti za chini kwa chini.
Ndio.
Naam.
Amezungumzia mnong'ono.
Ehe.
Mnong'ono ambao uliibuka kuwa uvumi.
Naam. Uvumi.
Ndio, uvumi kuhusu suala fulani.
Naam.
Tukianza kusoma kwenye ukurasa wa kwanza, hupati uvumi ni nini, hupati mnong'ono.
Naam. Unasikia tu kuna mnong'ono ambayo unazungumziwa, mnong'ono unazungumziwa, lakini hujui ni mnong'ono wa nini ambao unazungumziwa.
Ndiyo, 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 ni taharuki.
Basi na hiyo ni taharuki ile. Naam.
Sasa hivyo asipokuacha kwenye taharuki, basi utapata kwamba wewe mwenyewe tayari ushajua ni kipi ambacho kinaenda kuzungumziwa.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo unajua kana kwamba ni kama mama aweze kukuambia, mwanangu, leo nitakuletea zawadi.
Naam.
Ukimuuliza zawadi gani, atakuambia we usijali, nitakuletea zawadi, kwa sababu itakuwa ni kama kana kwamba anajaribu kumwaya mtama kabla hajafanya nini, kabla hajaweza kukuletea zawadi ile.
Naam. Ehe. Bila shaka mwalimu. Sasa tunapoendelea tunajua mnong'ono huu unahusu nini mwalimu?
Ndiyo, sasa mnong'ono huu baadaye tunakuja kufahamu kwamba sasa tukiingia hapo ndipo sasa tukaingia kwenye wakati ploti katikati sasa.
Naam. Naam. Katikati sasa, naam.
Sasa katikati pale tunapata kwamba sasa mnong'ono ule tunafichuliwa wazi kwamba mnong'ono wenyewe ulikuwa ni mzozo wa kikabila.
Naam, naam, naam. Ehe. Kwa hivyo kuna makabila hapa ambaye ana ukabila.
Mzozo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunazungumzia makabila mangapi mwalimu?
Mawili.
La kwanza ni
La kwanza ni kabila la Walanga.
naam, ambalo mkewe nani huyu?
La pili
Babaye Zingo.
baba yake Zingo ambaye ni mhusika mkuu sasa aliweza kutoka pale.
Naam.
Alafu kuna kabila jingine ambalo ni la Wareba.
Naam. Nafikiri mwalimu turekebishe kidogo kwamba mke wa baba yake Zingo ni Mreba.
Ndiyo.
Mama wa Zingo ni Mreba.
Ndiyo.
Alafu baba wa Zingo ni Mlanga.
Mlanga.
Kwa hivyo hizi kabila mbili ama makabila haya mawili yanatofautiana.
Ndiyo.
Kunakuwa na ukabila fulani ambao unaibuka.
Ndiyo.
Naam.
Naam. Sasa kulingana na vile ambavyo umekwisha dokezea tayari ni kwamba kuna mzozo baina ya Walanga na Wareba.
Naam. Ehe. Naam.
Mlanga ni huyu ambaye ni mzee Kadurenge mla watu.
Naam. Naam.
Mreba ni huyu ambaye anaitwa Bizara ambaye sasa ni mama yake Zingo.
Naam.
Lakini sasa niweze kuzindua mwanafunzi ni kwamba wakati ambapo labda anataja sifa ama anaeleza kuhusiana na wazo fulani, asije akasema kwamba mama yake Zingo, baba yake Zingo.
Naam. Naam. Ataje jina.
Hapana, ataje jina la musi.
Mama yake Zinga anaitwaje?
Anaitwa Bizara, anaitwa mzee Kadurenge mla watu.
Na baba yake Zinga anaitwaje? Naam. Sasa mwalimu, hii dhana ya ukabila inatokana na nini hasa? Mbona kuna ukabila ama mzozo huu wa ukabila unatokana na nini? Kiini chake?
Ni swali zuri hilo.
Naam.
Kwa sababu labda kuna mwanafunzi ambaye anaweza kuuliza swali kama hilo, ni kipi ambacho kiliweza kusababishia kuwe na huu ukabila baina ya Walanga na Wareba?
Naam.
Walanga kulingana na hadithi tunapata kwamba huyu ambaye ni baba yake Zingo ambaye anaitwa Mzee Kadurenge, tunapata kwamba yeye mwenyewe anadodokezea kwamba eti anahisi kutoka ndani yake, anahisi kutoka ndani yake ni kwamba wameweza kudhulumiwa, wameweza kuonewa, eti kazi zote nzuri ni Wareba, eti hata sehemu nzuri ni Wareba, eti zile kazi ambazo si za kutamanika ni za Walanga.
Naam. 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 Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa ikawa Walanga wakahisi kana kwamba ndani ya nyoyo zao wananung'unika, na hivyo wakaona kwamba kuna haki fulani ambayo inahitaji kuwa katika hii jamii ambayo ni ya Walanga.
Naam. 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 Ehe. Naam. Naam. Naam, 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 naam.
Lakini hilo huyu ambaye ni Bizara analipinga, anasema huo ni uvumi tu bwana.
Naam. Naam. Naam.
Vita vina nini? Kumbuka mtego wa panya huwakuta waliomo na wasiokuwemo. Hivyo basi ni kumaanisha kwamba huyu ambaye ni Bizara alikuwa na msimamo thabiti wa kukataa kabisa hiki ambacho alikuwa anaambiwa na huyu mume wake Mzee Kadurenge.
Naam, naam. Na mwanafunzi akifungua kitabu hiki kwenye ukurasa wa 3 kwenye aya ya 2 kutoka mwisho, kuna sehemu ambayo inasema hivi, ambapo sasa babaye Zingo mzee Kadurenge anasema, unajuaje kama habari hizi si kweli? Kwani huoni jinsi nyinyi Wareba mnavyotukandamiza kila mahali? Si uongozi, si biashara, hata kazi zote nzuri na zenye mishahara mizuri mnazifanya nyinyi. Sisi mmetuachia kazi zisizotamanika wala kutazamika, Lazima tuwe na haki sawa. Nyinyi Wareba mnatuonea sana. Baba alimlalamikia mama siku moja.
Achia hapo kaka.
Naam, naam.
Ukijaribu kuangalia bingwa, vile ambavyo nimekwisha kudokezea, huyu ambaye ni Kadurenge alikuwa anahisi kana kwamba wanakandamizwa uongozi, kazi, hata kazi ambazo labda walikuwa nazo ni zile ambazo si za kutamanika.
Naam. Naam. Ehe. Ehe. Mm. Mhm. Mm. Tamani.
Sasa kazi za kutamanika ni kama zipi mwenzangu?
Nafikiri ni kazi, nafikiri kulingana na uelewa wa Kadurenge, anafikiri za kutamanika ni zile kazi za afisini, kazi zenye vyeo vikubwa vikubwa, kazi za kuvaa koti, tai, kazi za kuabiri gari ama kuendesha gari ukienda kazini kurudi.
Mhm. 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 Mhm.
Nafikiri kwa mtazamo wangu, nafikiri Kadurenge anafikiri hizo ndizo kazi za kutamanika.
Ndivyo, na hivyo alikuwa akimlalamikia Bi Zahara ambaye ni mkewe.
Naam. Naam. Ambaye ni mkewe. Naam.
Umenipata?
Naam.
Sasa hivyo nikisema kwamba hapo ndipo mzozo ulipo.
Naam.
Ikiwa huyu mzee Kadurenge ameweza kuona hivyo na yeye ni Mlanga, hivyo ni Walanga wangapi wanaona hivyo?
Naam. Ehe. Naam. Wengi tu. Kwa hivyo mwalimu, yani hili pia linashangaza kwamba umemuoa mkeo lakini hupendi kabila lake. Hii inashangaza sana. Na inatokea katika uhalisia hata hapa Kenya kwamba makabila yanatofautiana ingawa unapata watu wameoana bado. Hili limejitokeza kwenye Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo mwalimu, tunaposonga ule mzozo unakuza nini ama kipi kinatokea baada ya mzozo huo?
Baada ya mzozo kaka, niweze kukuambia kwamba ndugu bingwa, nikueleze kwamba hapa kuna hatari.
Naam. Ehe.
Kuna hatari ambayo mwishowe ilikuja kutokea.
Naam.
Ndio maana nikakuambia sasa, hapo ndipo ploti inapata maana yake.
Naam. Ehe. Ehe.
Hapa kuna vita ambavyo vita vinazuka.
Vita vinatokea, vinazuka. Naam.
Sasa vita vinazuka, na unajua vita havina macho kweli.
Ah, havina macho.
Vita havina macho.
Naam.
Ndio maana yake nakuambia sasa hapa ploti. Kumbuka, kabla ya kusonga zaidi, kwa mwanafunzi yule ambaye anatufuatilia moja kwa moja, ninajua kwamba ataweza kufaidi zaidi.
Mm. Ewa.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna labda kwenye mtihani pale ataweza kuulizwa ploti ni nini, tukamweleza ploti, tukasema kwamba ploti ni mfuatano wa vitushi kwenye nini, kwenye hadithi.
Naam. Ehe.
Alafu sasa ataweza kuulizwa, je, unafahamu umuhimu wowote wa ploti?
Ehe.
Kwa sababu vile ambavyo tunaendelea kwamba sasa mzozo huo ulianza mnong'ono, mnong'ono ukasonga ukawa sasa kama ni wameanza kuwa na mabishano baina ya huyu ambaye ni Bi Zahara na huyu ambaye ni Kadurenge.
Naam. Mm. Naam. Eh. Naam.
Haya, wachumba wameanza kuzozana, hatari.
Naam. Naam.
Sasa hatari imetangazwa. Hivyo tukisonga mbele, ploti inatupatia umuhimu ufuatao.
Naam. Mwalimu, kabla tujajikita kwenye umuhimu, mwisho baada ya kuwa na vita, mali kuharibika, vifo vingi vya watu, hatima ya haya inakuwa nini?
Unakuta kwamba, kumbuka, kilicho na mwanzo kitafika kiwe na upeo. Baada ya upeo sasa kutakuwa na suluhisho.
Naam.
Ndio?
Naam.
Sasa hivyo kulingana na hapa, vita vile viliendelea vikaleta madhara.
Ehe. Ehe.
Huyu ambaye ni Bi Zahara akaweza kutoroka pale ambapo ni Doneka, mahali ambapo walikuwa wakiishi, ikabidi waweze kutorokea ughaibuni ambapo waliweza kupitia shida nyingi, changamoto si haba.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Na huyu kijana ambaye ni Zingo anamalizia kupata ufadhili wa kuelekea pale Uswizi kupata masomo zaidi ili kuja kuokoa
Naam. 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 Mhm. Mhm.
jamii ile ambayo inapitia magumu. Hivyo mwisho wa kwisha ni kwamba mwisho wa kwisha wa novela yenyewe hatujasuluhishiwa.
Naam. Naam. Naam.
Hatujasuluhishiwa kamili, tunaachwa kwenye taharuki, tunaachwa Kadurenge yuko wapi?
Tunaachwa kwenye taharuki. Naam. Mhm.
Yuko ameweza kutiwa nguvuni, amefunguliwa mashtaka, amefungwa.
Ehe. Ehe. Naam.
Alafu tunampata huyu ambaye ni Zingo, amefanya nini?
Naam.
Amesafiri Uswizi kusoma ili aone yale matumaini aliyokuwa nayo ataweza kuyaleta nyumbani na ataweza kunusuru jamii yake.
Kusoma.
Hivyo kulingana na hapa Tumeachwa kwenye taharuki.
Naam. Naam. Kwa hivyo anaenda Uswizi kusomea nini ama taaluma gani?
Ameenda pale kusomea uanasheria.
Ehe.
Ameenda kusomea uanasheria ili unajua wakati mtu amesomea uanasheria, basi unakuta kwamba atakuja kutetea haki na maslahi ya binadamu, na hivyo ataweza kuleta usawa mahali ambapo anaona hakuna usawa.
Ehe. Naam. Naam. Sawa.
Ndivyo ilivyo.
Na ndio maana anasema hivi kwenye ukurasa wa mwisho, ukurasa wa 60, anasema wakati ule, huyu ni Zingo mhusika mkuu anazungumza, anasema wakati ule nilikuwa katika kumaliza kurasa zake za mwisho mwisho, nilikitoa wakati ule na kuamua kukisoma hadi ukurasa wa mwisho. Hiki ni kitabu ambacho pia kinaitwa Mshale wa Matumaini ambacho Zingo anasoma. Anasema kifungu chake cha mwisho kilivuta utulivu wangu, nikaamua kukisoma kama mara tatu hivi. Kilieleza, chochote kisichowezekana basi hakijaamuliwa. Pindi jambo likishakuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Pindi tunapoogopa kufanya uamuzi katika maisha yetu, tujue kwamba kuanguka kwetu huanzia hapo. Kuamua hutaka juhudi, na siku zote kila juhudi hulipa. Mpenzi mtazamaji wangu, na mwalimu, umuhimu wa ploti.
Ndiyo.
Naam.
Kabla hatujaingia hapo mwenzangu, wacha nikuambie, ndani ya mtu, ndani ya kila binadamu kuna ubora na ubure.
Naam. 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 Naam.
Ndani ya kila binadamu ndiyo.
Kuna ubora na ubure. Naam.
Kulingana na mimi nikifuatilia huyu kijana Zingo, ndani yake hata kama kuna ubora na ubure, ameweza kufanya ubure uweze kutaradadi ndani yake.
Naam. Ehe.
Ubora ubora si ubure, samahani.
Ubora si ubure.
Ubora uweze kutaradadi ndani yake. Vipi?
Nini maana ya kutaradadi?
Yaani uweze kutawala ndani yake.
Kutanda, kuenea.
Ndiyo, kuenea ndani yake.
Naam. Ehe.
Ubora umeweza kutawala ndani yake. Vipi?
Naam.
Ameamua hata licha ya kuwa na umri mdogo, anasafiri kwenda kupigania jamii ambayo imebeba watu wengi.
Ehe.
Hivyo katika maisha usije ukajiona kwamba una umri mdogo, kuna kile kikubwa ambacho unaweza ukakisababisha.
Naam.
Wakati ambapo utaogopa tu eti mimi na umri mdogo siwezi kulifanya hili, basi ujue ubure unakutawala.
Naam. Naam, naambiwa tuna dakika 15 hivi zimebakia. Kwa kiduchu tu, kwa kidogo mwalimu, tuangazie umuhimu wa ploti.
Ndiyo. Ndiyo.
Umuhimu wa ploti katika novela ama kazi yoyote ya fasihi huwa ni nini? Mbona tuwe na ploti?
Ploti ipo pale kuweza kutekeleza maswala mbalimbali.
Naam.
Kitu cha kwanza ni kuonyesha usuli.
Naam. Naam.
Kuonyesha usuli, yaani chanzo cha hadithi hii.
Mhm.
Hivyo ndivyo tunasema usuli.
Mhm. Naam.
Kitu cha pili, tunapata ploti inatusaidia kuwakumbuka wahusika.
Naam. Mhm. Naam.
Tukikumbuka wahusika, muhusika huyu alikuwa akiitwa nani?
Naam.
Tukumbuke jina lake, alikuwa akitekeleza kazi gani?
Naam. Naam.
Haya, kitu cha tatu, ploti inatufanya tunaweza kukumbuka mandhari.
Naam. Naam.
Mandhari yenyewe yalikuwa wapi?
Naam. Naam.
Mandhari ya sokoni, mandhari ya shuleni, ni mandhari ya wapi?
Naam. Naam. Naam.
Kitu kingine tunaweza kukumbuka sasa, ploti inatusaidia kukumbuka maudhui ama uweza kutusaidia kuyajua maudhui.
Naam.
Ni maudhui kwa jumla ni kile ambacho kinazungumziwa ama ni maswala makuu yanayozungumziwa kwenye kazi ya fasihi. Sasa hivyo tukifanya kweli, unakuta kwamba ploti inatusaidia kukumbuka wahusika, kukumbuka maudhui, mandhari. Vile vile ploti inatusaidia kukumbuka nini? Sifa za wahusika. Hutumiwa kujenga sifa za wahusika. Vile vile ploti hutuonyesha mgogoro ambao hutokea kwenye hadithi yenyewe. Mgogoro hutuonyesha mgogoro. Alafu kitu kingine ni kwamba tunapata kwamba nimeweza kukueleza kwamba usuli unaweza kueleweka vizuri na huyu ambaye ni msomaji.
Msomaji. Naam, vizuri sana mwalimu. Na mwelekezi wangu ananiambia bado dakika 10, lakini mwelekezi, natumai tunarudi kwenye awamu ya pili. Mwelekezi, unanipata vizuri mwelekezi wangu? Naam, naam, naam.
Haya basi sasa tusome labda jumbe mbili tatu ili kuhakikisha kwamba tunatazamwa.
Ndiyo.
Kunaye mtazamaji mmoja hapa anaitwa Ann Wairimu, anasema nawapata vizuri sana nikiwa hapa Juja. I am watching live. Kipindi kinapendeza sana. Tunashukuru sana Ann Wairimu kwa ujumbe huu ambao unapendeza sana.
Safi. Aya, nafikiri
Alafu tena pia kuna mmoja hapa anaitwa Baba Ignatius Gaki, anafurahia kipindi. Alafu wa mwisho Mama Blessing Ndinda anasema kipindi kitamu ajabu. Mwelekezi, tuna awamu mbili hivi. Angalia kwenye ratiba. Aya, sasa mwalimu, twende kwenye mandhari, twende kwenye mandhari. Mandhari, jinsi ninavyofahamu nafikiri mandhari ni mazingira ama mahali matukio yanatokea katika kazi ya fasihi. Mandhari pia inaweza ikawa hali, ama unaonaje mwalimu?
Ndio. Mandhari ni mahali, hali, wakati katika kazi hii ya hadithi ama kazi hii ya fasihi.
Naam. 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 Naam.
Mandhari ni mahali, ni wakati, ni hali katika hadithi.
Naam. Naam. Ehe. Naam.
Hivyo mandhari, tukianzia hali kwa mfano, naweza kuwa ni huzuni, naweza kuwa furaha, Hali mbalimbali.
Ehe. Naam. Naam. Hali mbalimbali. Naam.
Tukiingia wakati, naweza kuwa asubuhi, naweza kuwa jioni.
Naam. Naam.
Alafu vile vile ikiwa ni mahali tunazungumzia, mahali penyewe panaweza kuwa shuleni, sokoni, mahakamani.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Bora tu mahali hapo ni sehemu ambayo unakuta kwamba vitushi vinatendekea.
Kwa hivyo mandhari, jinsi ulivyosema, ni kwamba matukio yanapotokea hata katika uhalisia lazima yatokee katika sehemu fulani, mahali fulani, mazingira fulani, wakati fulani. Naam, naam, naam. Anaambiwa tuna awamu mbili. Tukimaliza tutakuwa na mapumziko mafupi, alafu tutarudi.
Ndio. Angalau tuweze.
Mpenzi mtazamaji, tungali kwenye kipindi. Basi nilikuwa nasema hivi kwamba mwalimu, kwenye visa na matukio yanapotukia, yanatukia kwenye sehemu fulani, mahali fulani, hali fulani na hali fulani, na jinsi ulivyosema hayo ndiyo mandhari. Basi tupe mifano ya mandhari katika novela hii Mshale wa Matumaini.
Kabisa, kwanza kabisa vile ambavyo umeweza kusema ni vizuri sana. Kwa mfano kuna hali, kuna mahali na kuna wakati.
Naam.
Sasa ukijaribu kutazama Mshale wa Matumaini ambayo ni novela, unakuta kwamba mahali pa kwanza kabisa, mandhari ya kwanza ni nyumbani kwa akina Zingo.
Matukio yanatokea nyumbani.
Matukio kwanza kabisa tunafunguliwa nyumbani kwa akina Zingo.
Naam. Huu ukurasa wa kwanza unafikiri?
Ndio.
Naam.
Tunafunguliwa kwamba wako nyumbani kwa akina Zingo.
Nyumbani kwa Zingo. Kwa mzee Kadurenge.
Sawa? Kwa mzee Kadurenge Ndio.
Na Mama Zahara. Naam.
Alafu tukisonga mbele hapo sasa tunaweza kuingia njiani.
Naam. Naam.
Kuna mandhari ya njiani.
Ehe.
Sasa wakati ambapo walikuwa wakisafiri kuelekea Gera.
Gera.
Sasa hivi kuna mandhari ya njiani.
Wakitoka nyumbani.
Ndio.
Wakati kuna vita sasa, wanatafuta usalama.
Ndio.
Sasa wapo njiani wakielekea mji wa Gera.
Gera. Alafu kuna mandhari mengine pale ambayo utapatana ni shuleni.
Naam. Shuleni.
Shuleni. Shule gani? Shule ya Nakitare.
Naam.
Nakitare hapa, kumbuka Kadurenge alikuwa mwalimu licha ya kuwa katili.
Mwalimu wa shule ya msingi hasa.
Alikuwa mwalimu pale, alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ambayo ilikuwa inaitwa Nakitare.
Naam.
Hayo ni mandhari ambayo yameweza kuangaziwa pale na huyu John Habwe.
Naam.
Vile vile kuna mandhari ya sokoni.
Siwezi kusahau mandhari ya sokoni ambayo ni huyu ambaye ni Bizara alikuwa akifanya biashara zake angalau kupata chumo la siku.
Anauza nguo za mitumba.
Ndiyo.
Naam.
Ehe, unaona kwamba pia yeye alikuwa inaweza kutudhihirishia maudhui ya bidii.
Naam. Ya bidii, mchapakazi yule.
Nafikiri unaona mchapakazi.
Ehe.
Ndiyo, mchapakazi hana haya.
Ehe. Hana haya. Kwenye kutafuta hela hamna haya.
Haya, ala, hamna haya.
Naam.
Haya, ukiaibika basi wewe utajidhuru mwenyewe.
Ehe.
Na msiba wa kujitakia
Hauna kilio ama uambiwi pole.
kuna msiba na vile vile kuna mwiba.
Na kuna mwiba. Kwa hivyo msiba kujitakia
Sasa msiba wa kujitakia basi hauna kilio,
uambiwi pole. Alafu mwiba kujidunga.
hauambiwi pole.
Mwalimu mshari sana kweli kweli.
Haya basi, Alafu tukiendelea na mandhari, tunapata pia kuna mandhari mengine ya kambini, kambini Gera, ndiyo
Sasa mandhari ehe. Mhm. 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 Kambini Gera. Sasa hawa ni wakimbizi wametorokea mji wa Gera.
ni wakimbizi.
Kwa hivyo wamo ukumbini.
Ndiyo. Kumbuka tutakuja kuzungumzia umuhimu wa mandhari lakini kwa sasa ni kutaja taja tu ndio tunasoma.
Naam. Ehe. Kutaja tu mifano hapa na pale.
Ndio. Alafu tukisonga mbele ni kwamba tuna mandhari mengine ambayo ni kijiji cha Motowe.
Naam. Tutajie tena hapo kijiji cha Motowe.
Motowe.
Na haya majina mwandishi aliyatoa wapi?
Basi unajua ubunifu tu.
Mara Gera, Kadurenge mla watu. Tena umesema kijiji cha
Kijiji hicho cha Motowe.
Motowe. Ni Motowe ama Mokowe?
Hapo Mokowe,
Mokowe hasa, Mokowe. Kuna K pale, Mokowe.
Mokowe, Mokowe.
Naam.
Najua lafudhi hiyo, lafudhi.
Hamna shida.
Safi.
Naam.
Mokowe, kijiji cha Mokowe.
Mokowe.
Hapa ndipo waliweza kutua kidogo, alafu tunapata hapo ndipo pia huyu ambaye ni Zingo aliweza kuota ndoto.
Ehe. Zingo. Ndoto ile.
Kuna mechi kati ya Nomads
Ehe. Ehe. Mechi ya mpira wa kandanda wa miguu, kandanda hiyo.
ni wa miguu kati ya Nomads, tutakuja kufahamu na Ngorongoro umuhimu.
Na utajua ni nini, nitaangalia kwenye kitabu. Mhm.
Alafu vile vile
Ni vipi, kuna mandhari mengine?
kulingana na hivyo nimetaja hayo ambayo nimeweza kutaja nyumbani kwa kina Zingo, nimetaja kuna njiani, nimetaja kuna shuleni pale ambapo nina Kitare, nimeweza kutaja vile vile kuna kijiji kile ambacho kini cha Mokowe, nimetaja vile vile kuna kampini pale Gera.
Mhm. Mm. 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 Naam. Ehe.
Kumbuka pia kuna shuleni ambapo sasa huyu alienda kusoma shule ya upili.
Ehe. Ile Gera School for Refugees anapokuwa kambini Gera.
Ndio hiyo sasa.
Naam.
Kutoka kwangu mie nafikiria mandhari, mwanafunzi akiweza kuyafahamu hayo ataweza kufaidika zaidi.
Mhm. Naam, na ikiwa umemakinika mpenzi mtazamaji wangu, utagundua kwamba kuna mengi ambayo tumeacha nje. Kwa hivyo wewe soma kitabu hiki, soma novela hii ili upate kufaidi zaidi. Hata ukiangalia jalada tu, huyu muhusika ambaye ni Zingo amesimama kwenye kituo cha ndege. Unaona pale ameandika kutoka departure. Kwa hivyo kuna ndege pale, na hayo tayari ni mandhari yale. Yale ni mazingira, ni mahali. Kwa hivyo kuna mandhari pia ya kituo cha ndegeni. Na mwalimu, nafikiri baada ya kudadavua na kuchambua kwa kina kabisa, tushafahamu mandhari ni nini, na umetutajia baadhi ya mifano ya mandhari yanayopatikana kwenye novela hii pendwa, Mshale wa Matumaini yake Profesa John Habwe.
Matumaini.
Basi mwalimu, tuambie, mandhari yana umuhimu wowote katika kazi ya fasihi?
Ndiyo, nikiweza kutaja kabla nikitaja tu kwa jumla, naweza kutaja kwa jumla vile ambavyo nilikuwa nimetaja kuhusiana na umuhimu wa ploti, vile vile mandhari yana umuhimu wake.
Upi mwalimu? Naam. Mhm. Ehe. Naam. Ehe.
Umuhimu wa kwanza wa mandhari ukusaidia kukumbuka wahusika.
Naam. Naam.
Hivyo
Yaani mandhari itasaidia msomaji kuwakumbuka wahusika.
Ndiyo.
Wahusika ni akina nani?
Wahusika ni wale wanaozungumziwa ama wale ambao wanazungumziwa katika kazi ya fasihi, ama ikiwa ni hadithi, basi kuna wale ambao wanatajwa pale ndani, wale ndio wale ambao wanatajwa pale ndani, hao ndio wanaitwa wahusika.
Yaani watu kwenye kazi ya fasihi. Yaani unapoandika hadithi unaandika kuhusu nani?
Ndio sasa ndio muhusika aweza kuwa binadamu, muhusika aweza kuwa mnyama, muhusika aweza kuwa labda jini.
Huyu nani ndiye mhusika? Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa Kulingana na ule utambuzi, kulingana na ule utambuzi wa yule ambaye ni mwandishi wa kitabu chenyewe, ataamua ni kipi ataweza kutumia.
Ehe.
Hivyo yule ambaye anatajwa, iwe ni mtu, iwe ni mnyama, iwe ni labda ni jini, bora tu mhusika, yeah.
Yule ndiye muhusika. Basi tunaposema unaandika kuhusu wapi, basi unazungumzia mandhari.
Ndio.
Alafu unaandika kuhusu nini? Unazungumzia maudhui.
Maudhui.
Bila shaka.
Ndio.
Naam, mwalimu, naambiwa tumebakiwa na dakika 2 hivi, tutakuwa tunaenda kwenye mapumziko, alafu turudi kwenye awamu ya pili na ya mwisho.
Ndio.
Na naam.
Kumbuka nilikuwa nikizungumzia kuhusu umuhimu wa mandhari.
Naam.
Nimesema kwamba hukusaidia kukumbuka wahusika, hukusaidia kuweza kueleza na kuweza kufahamu sifa za wahusika, kuweza kukufanya uweze kukumbuka labda yale maudhui ambayo yanaweza kufanywa nini, kushughulikiwa katika kazi ile ambayo ni ya hadithi ile yako.
Ehe. Naam. Naam.
Alafu vile vile unakuta kwamba unakuta mandhari yanaweza kutusaidia kujua toni ya nini, toni ya hadithi yenyewe.
Ehe. Toni unamaanisha nini?
Nikisema toni, labda kuna wakati ambapo unasoma hadithi kuna wakati ambapo tunafika mahali, kwa mfano
Naam. Ehe. Naam.
hapa ambapo ni njiani, njiani tunapata miili imeweza kutapakaa, watu wameuawa.
Naam.
Basi pale unakuta miili ipo pale imetapakaa njiani, unapata kwamba hapa pale sasa tunabaki na toni ya huzuni. Yaani katika lugha ya King'eng'e wanasema ni what feeling, yaani which hisia ndio hiyo zinaingia ndani yako.
Zile hisia zile. Ehe. Zile hisia za furaha, huzuni, hasira pia ni toni.
Pia hasira pale unakuta kwa toni ni gani hasa?
Ehe. Sawa sawa mwalimu. Naambia sasa tunaweza tukaenda kwenye mapumziko, angalau tukameze mate. Mpenzi mtazamaji usibanduke. Baada ya dakika 2 hivi tutakuwa tunarudi hewani ili kudadavua na kuchambua kabisa. KUTV ni mambo yote. Endelea kutazama Elimu Live ya KUTV. Twende kwenye mapumziko, mwelekezi wangu.
Kumbuka mwanzo wa ngoma ni lele.
Lele. Mambo yakoje?
Yapo tu, yapo sambamba. Yapo sambamba.
Are you an aspiring media practitioner?